Tena tumekutana siku ya leo ikiwa ni mahojiano maalum kabisa ambayo tunakwenda kuyafanya na mwenyekiti wa vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Niko na mgeni hapa ndani kuhakikisha tunazungumza mengi, lakini machache kati ya mengi ambayo tutazungumza siku ya leo, tutazungumza mwamko wa vijana katika upimaji wa virusi vya ukimwi ukoje katika halmashauri ya mji wa Mafinga, lakini pia tutazungumzia ujasiri wa watu baada ya kupima virusi vya ukimwi na kukutwa wana maambukizi. Je, wana ujasiri katika swala hilo na kuanza kutumia dawa za kurefusha maisha maarufu kama ARV? Na mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo yatakwenda kusikika na kutizama hapa hapa katika Alama Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Naam, kama jinsi ambavyo nimekukaribisha siku ya leo, tuko na Beni Constantine ambaye ni mwenyekiti wa vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi katika halmashauri ya mji wa Mafinga, na lengo kubwa ni kuzungumzia kuhusu swala zima la vijana na virusi vya ukimwi. Beni Constantine, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Unajisikiaje kuwepo ndani ya studio hizi siku ya leo?
I'm good. Najisikia vizuri sana, lakini pia mapokeo yenu pia na mwaliko wenu pia nashukuru sana. I'm good.
Unaonekana ni mtu mwenye furaha sana.
Yes.
Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ya furaha ya mimi ni kujikubali na kukubaliana na hali ulionayo. Na ndio maana unaona nina furaha muda wote na amani zote, kwa sababu najikubali nilivyo na namshukuru Mungu pia amenilinda na amenitetea mpaka sasa hivi.
Pengine kwa mtu ambaye anakuona, anakutizama muda huu kupitia Alama Online TV, anakuona una furaha hivyo, anatamani kufahamu pengine kiasi tu kidogo maana ya neno furaha kwa upande wako, unaweza ukasema maana yake ni nini?
Furaha ni kwa upande wa mimi ni kitu chochote ambacho huwa kinakosha moyo wa mimi. Kwa mfano, nimezaliwa na maambukizi ya VVU na nikapima, nikaanza dawa, changamoto za hapa na pale, lakini mpaka sasa hivi na survive. Kuna watu walisema atakufa, kuna watu walisema hatasoma, kuna watu walisema mambo mengi, lakini mpaka sasa hivi ni mzima, mpaka nafanya interview na namshukuru Mungu, na ndio maana I'm so happy.
Okay, kitu kizuri na kikubwa pia, lakini tukisalia hapo hapo kwenye swala ambalo umeligusia kiasi, pengine unaweza ukatuambia kwamba kwa upande wako inakupa changamoto kiasi gani kwa watu ambao wanakuwa wanaamini kwamba kuwa na HIV ni kifo au ni mwisho wa safari ya maisha?
Wanaonitazama, kwanza changamoto kwa sasa nina changamoto zingine za kimaisha. Ila kusema na changamoto kwa sababu naishi na HIV, no. Labda changamoto zilikuwepo pale awali. Unajua unapoanza dawa bwana, kuna mambo fulani yanakuja zoea kama kumeza dawa kila siku, lakini yale maudhi madogo madogo ni madogo madogo kitaalamu, lakini kiuhalisia kiwa kwenye mwili wa binadamu inaonekana ni makubwa, na ndio maana kuna watu wengi wafanyaje, wanapuuzia. Kwa sasa hamna changamoto yoyote kwa mimi binafsi, sina changamoto juu ya hilo. Cha msingi tu kwa sababu serikali inatoa hela bure, hicho ndio cha kumshukuru Mungu.
Okay.
Naendelea kupata bure, hivi tunaendelea kurefusha maisha mdogo mdogo. Huu unaingia sasa mwaka, namaliza 15, naingia mwaka 16 toka nianze kumeza hela.
Vijana wengi wamekuwa na taswira hasi kuhusiana na watu wenye HIV na wanaotumia ARV kwa ujumla, wakiamini kwamba watu hao pengine hawawezi kufanya majukumu mbalimbali, hata wamekuwa wakiwanyanyapaa katika shughuli tofauti tofauti. Unadhani kwa upande wako hili liko sawa na unaweza ukazungumziaje wewe kama mwenyekiti wa vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi?
Nashukuru. Swali lako ni kama moja, lakini kama limejumuisha makundi mawili. Moja limejumuisha watu wanaoishi na maambukizi ya VVU, wengine yamejumuisha watu ambao hawaishi na maambukizi ya VVU ila wanawanyanyapaa watu wanaoishi na maambukizi ya VVU.
Ndio.
Nikianza na kundi ambalo watu wanaishi na maambukizi ya VVU, kuna ile ya kwamba lile jambo siwezi, kwamba ile jambo siwezi, lakini pia hata nikifanya lazima nitapata madhara fulani. Ndio kitu ambacho kipo kwa watu, kwa baadhi ya watu sisi ambao tunaishi na maambukizi ya VVU. Na nadhani hao watu pia hawajapata elimu ya kutosha, ama pia inatokana na jamii wanakoishi, jamii haijapata elimu ya kutosha, lakini pia hawajapata hata shuhuda. Unajua mtu anaweza akakwambia kwamba Iringa kuna mbao, Mafinga kuna mbao, Mafinga kuna uchumi mzuri, lakini ambayo ipo Karagwe kule Kagera, ambayo ipo kule Kyerwa Ngara, anasikia tu lakini hajaifika, ila akifika anaweza akaona mwenyewe. Kwa hata wanaosema kitu fulani hawezi kwa sababu unaishi hivi, nadhani bado elimu inahitajika kubwa. Na ninachoamini pia elimu ipo, inatolewa kila siku, ila inahitaji ile mara kwa mara kukumbushana. Lakini pia tukija kwenye kundi la watu ambao hawaishi na maambukizi ya VVU, wanawanyanyapaa wale kwa sababu ya mfumo uliotengenezwa awali wakati huu ugonjwa unaingia. Nadhani wakati ugonjwa unaingia, kwa bahati mbaya, ama kwa bahati nzuri, ulianzia mkoa wa nyumbani, mkoa wa Kagera. Ukawa na majina mengi, wengine wanaita Slim, wengine wanaita Lugandaganda. Maana ya Lugandaganda ni kitu ambacho kinakuja afu kinagandia pale pale, yani hakitoki. Ndio maana waliita vile, kwa sababu waliona kama imekaa mle na kaa mle kaa unyanyapani mwingi. Kwa hiyo nadhani mazingira yaliyotengenezwa pale awali ndio inatetea hivi. Ili sasa tuondoe mazingira ya awali, lazima tutoe elimu mara kwa mara. Lazima sasa ambao tunaishi na maambukizi ya VVU tujiweke wazi kwamba mimi naishi na maambukizi ya VVU, nipo hivi, na kila mtu anaona kwamba maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Cha msingi mtu anaishi na maambukizi ya VVU apuuzie maneno ambayo hayana tija kwake, azingatie dawa, azingatie anachoambiwa na manesi ama madaktari, ameze dawa kwa ufasaha, aweke mipango yake vizuri, then naamini atafanikiwa.
Lakini tunaona halmashauri ya mji wa Mafinga na Mufindi kwa ujumla, bila kusahau mkoa wa Iringa kwa ujumla, umekuwa ni mkoa ambao takwimu zinaonyesha kwamba virusi vya ukimwi vinazidi kuongezeka kwa vijana, hasa rika la miaka kuanzia 14 mpaka 25. Kwa upande wako unadhani kama elimu inatolewa na watu wanatambua kwamba kitu hichi hakitakiwi, kitu hiki hakitakiwi ili tuweze kuepukana na ugonjwa hii, shida kubwa iko wapi mpaka tunazidi kuendelea kupanda chati?
Ni sahihi kabisa, Iringa tupo juu na wilaya ya Mufindi tupo juu. Nadhani kitakwimu, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, takwimu ya mkoa wa Iringa tupo asilimia 11.3. Na kati ya 11.3 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, 6.3 inatoka wilaya ya Mufindi. Lakini pia nikawa najaribu kufuatilia takwimu za kidunia, nikawa nafuatilia WHO, shirika la afya ulimwenguni, nikawa natoa takwimu kwamba mwaka 2010 takwimu dunia nzima ilikuwa kuna watu milioni 30.8 waliishi na maambukizi ya VVU. Lakini kufika mpaka 2021 watu milioni 38.8. Ina maana ongezeko kama la milioni 8 na point something. Kwa ongezeko limekuwepo kubwa kwa sababu moja ni upuuzaji, yani kwamba umeambiwa hiki. Lakini pia hilo ukija kwenye kundi pia hilo hilo la milioni 38 linaloongoza kubwa ni vijana. Ni vijana kwa sababu tumekuwa na mchanganyiko mkubwa, tumekuwa na makundilika tofauti tofauti na mitazamo tofauti tofauti. Lakini pia tusione aibu, yani kuna mtu mwingine ukisema neno ukimwi, ni kama mtuhumiwa anapita kituo cha polisi.
Taarifa mbalimbali na maneno ambayo pengine kuna wakati mwingine yanasikika kutoka mtaani, wanasema kwamba biashara za baa ambako kuna wahudumu mbalimbali wa jinsia ya kike, lakini bila kusahau matajiri mbalimbali ambao wanakuja kufanya shughuli za uwekezaji na biashara nyinginezo, ndio watu ambao wanaweza kawa wanachangia kwa kiasi kikubwa maambukizi kuweza kuongezeka. Unadhani hili ni kweli?
Tukubali tusikatae. Sasa hivi pia tuna makundi kama mawili mengine. Kuna watakatifu, kuna wataka vitu pia. Kwa hiyo yule anataka kitu, ina maana anataka atoe kitu. Ndio maana ile ya bosi anatoa ili apate kitu. Na yule ambaye hana hela anatoa ile kile kitu ili apate ile fedha. Kwa hiyo nadhani ni uelewa, lakini pia wale wenye huruka ukishatambua kwamba nature yake ni hii, kwenda kumpa tu elimu mdogo mdogo, lakini pia kujenga na ukaribu wake karibu sana. Ila kama inashindikana basi awe mtumiaji mzuri wa kondomu. Ya njia nyingine ambayo yani tofauti na elimu, moja ni moja tu, ni kumrudia Mungu na kuamini kuwa Mungu huwa yupo, yani kwamba ameumba hii dunia, basi tufika hatua tuseme bana tunamuogopa nani? Mungu. Tukishamuogopa Mungu nadhani hata masuala ya elimu yatakuwa hapo. Kwa sababu tukishamuogopa Mungu hata vituo vya polisi vitafungwa, wataenda nani sasa kule? Wote mnamuogopa Mungu. Na vitu ambavyo havitaki Mungu ndio hivyo unavifanya vinakiuka katiba, hivyo ndio unavyofanya vinakiuka maadili ya jamii pia.
Basi nikwambie tu kwamba hii ni Alama Online TV na hakikisha kwamba umesubscribe, umetufollow ili kuweza kupata taarifa ambazo zitakuwa zinakujia masaa 24 katika siku 7 za wiki. Hii leo tupo katika mahojiano maalum kabisa kwenye stori za Mtubee. Mimi ni Sifali, niko na Beni Constantine ambaye ni mwenyekiti wa vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi katika halmashauri ya mji wa Mafinga. Endelea kusalia nasi. Tunaona kuna ongezeko la vijana wengi sana ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kukosa furaha kama ambayo wewe uko nayo. Tuseme kwamba wamekata tamaa au shida kubwa ni nini?
Shida kubwa ni ile hali kuipokea. Yaani ukishapima ukagundulika na maambukizi, kwanza usikae kinyonge. Lione ni swala la kawaida, fuata maelekezo unayopewa na madaktari. Kinachofanya tunaishi kinyonge sisi vijana, sana sana vijana, ni ile kwamba daktari amekwambia bwana, umepima umegundulika na maambukizi, ila sasa pombe inabidi upunguze, madawa ya kulevya inabidi uache, vitu vyote ambavyo ni vile vile uache. Kina sana unakuta mtu yani sio mnyonge kwa sababu ya HIV, yani mnyonge kwa sababu ya vitu vingi. Alikuwa ni mvuta bangi, alikuwa ni mlevi, hapo hapo amepima amegundulika na maambukizi, hapo hapo ameambiwa aache. Kwa hiyo unakuta sio anawaza hicho tu, anawaza mambo mengi ambayo amezuiliwa asifanye. Kwa hiyo mimi ninachowashauri, haya mambo tu ni ya dunia, yapo, tulizaliwa tutakuta na tutayaacha. Kwa hiyo tuachane nayo. Na mtaji wa kwanza wa binadamu huwa ni afya. Kwa hiyo tujali afya zetu, tujikubali na tufanye kazi.
Unadhani nini kifanyike katika jamii hasa ili kuweza kuwaongezea watu ambao wamekutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi waweze kujiamini zaidi na kuto kukata tamaa?
Kabla sijajibu hilo swali, pia naomba nitoe kama ni ushuhuda fulani hivi ama ni historia. Kati ya watu ambao walikuwa wajikubali ni mimi. Ila ulikuja kunifanya nijikubali sana na nione ni kitu cha kawaida sana. Kuna shirika moja inaitwa MDH.
Okay.
MDH ndo walinifanya nijikubali. Kwa nini walinifanya nijikubali? Nadhani waliona hicho kitu, nadhani ilikuwa 2014. Walichokifanya wakakusanya vijana wa kipindi kile, watukusanya wote mkoa mzima wa Kagera. Tukakutana pale Bukoba mjini. Kwa hiyo nikatoa akili ni kwamba kumbe siko peke yangu, tupo wengi hivi. Alafu wengine unakuta yani wako vizuri hata kuliko hata mimi, unaona? Kwa hiyo ikanitolea kumbe basi kama tupo wengi haina shida. Kama nikufa sifi peke yangu. Lakini baada ya kupata hivyo nikawa naendelea kupata elimu, napata elimu mpaka mwisho najikubali mpaka sasa hivi.
Tukitoa pengine utoaji wa dawa ARV, kuna jitihada ambazo rais na taasisi mbalimbali wameendelea kuzifanya sasa kuwasomesha watoto wa kike ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Yes. Yes.
Unadhani sapoti ambayo serikali inatoa kwa jinsia ya kike na jinsia ya kiume ni sawa, au pengine wewe kama mwenyekiti unadhani ingefanya nini zaidi ili kuweza kwenda sawa na nyie ambao mpo katika wimbi hilo hapo?
Kwa ujumla naipongeza serikali sana. Naipongeza kwa sababu gani? Hizi dawa tungesema tununue ingekuwa ni changamoto, lakini pia hata ile support inayotoa ni kubwa sana. Awamu zote tu, kuanzia kwa Mheshimiwa Mkapa, Mheshimiwa Jakaya, amekuja hayati Magufuli, sasa tupo na Mama Samia, bado anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi nachoomba serikali kwanza, moja, naishukuru sana kwa niaba ya vijana wote wanaoishi na maambukizi hapa nchini, lakini pia naiomba pia isife moyo. Sisi tunaizidi kuwaombea viongozi waliopita na waliopo. Tuendelea kunywa dawa kwa bidii, lakini pia kuhamasisha na wengine ili tutengeneze taifa imara kama ilivyokuwa matarajio ya taifa.
Beni Constantine, ukiwa kama mwenyekiti nje na harakati zako za wenyekiti, natamani kufahamu kwamba wewe unajishughulisha na ishu gani kuonyesha hicho ambacho unakizungumzia kuwa ubunifu na wewe kweli unakitekeleza?
Ubunifu mimi nilionao huwa natamani sana kubadilisha changamoto iwe fursa. Kwa mfano, pale daraja limekatika na watu wanataka kuvuka, hiyo ni changamoto, lakini ile fursa inabidi umbebe mtu mmoja mmoja mgongoni ili akulipe hela. Sio, unanielewa hapo? Kuna maparachichi kule ni matika, zipo nyingi miche tu ya kuuza ipo, lakini pia na shughuli za hapa na pale kujichanganya, ni kwamba leo unaingia polini unapakia mbao, leo upo kwenye shughuli zingine hivyo, nini kujichanganya changanya. Dunia inachekesha sana. Unakuta mtu hapa mjini anatembeza matunda, mtaji alionao wa matunda yani anayotembeza ni 10,000, ila anamiliki smartphone ya 400,000.
Yeah.
Sasa najiuliza ni Uwezo wake wa kufikiri upoje hapa? Yaani unamiliki smartphone ya 400,000 halafu unafanya biashara 10,000. How? Kwamba umeshindwa kuuza hiyo simu smartphone ukawa na simu ya kawaida ukafanya biashara kubwa inayokulipa. Lakini pia nadhani pia tufikiri kiundani zaidi.
Wewe kama mwenyekiti wa vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa halmashauri ya mji wa Mafinga, natamani kufahamu mgawanyiko wa idadi ya watu ambao wanawamiliki na pengine wewe ni mwenyekiti, yani kiundani zaidi kuhusiana na uongozi wako na watu ambao uko nao katika kundi hilo hapo.
Nashukuru, swali zuri. Nadhani kwenye mtandao mpaka sasa hivi tuna wanachama 725. Jao na takwimu kwamba wa kike ni wangapi, wa kiume ni wangapi. Hiyo ni total general. Na hiyo database tulidhaminiwa na UNICEF mwaka jana.
Ni vitu gani ambavyo pengine vinawaathiri sana katika mtandao wenu mpaka sasa?
Changamoto kubwa ni usafiri wa kufikia vijana waliko. Hiyo ndio changamoto kubwa. Pia nisisite kumshukuru mratibu wetu anayeratibu masuala ya ukimwi ngazi ya jamii, ambaye ameendelea kutulea vizuri na kutupa ushirikiano mkubwa sana. Kila kitu ambacho kinatokea tukimujuza, huwa anajitahidi kadri ya uwezo wake na huwa anasolve kulingana na level alionayo.
Okay, basi mimi nikushukuru, lakini wakati tuko ukingoni kabisa kumaliza stori za Mtube siku ya leo, natamani kufahamu kwamba una lipi la kuzungumza katika kauli ambayo inasema kuwa na ukimwi sio kifo.
Kuwa na ukimwi sio kifo. Kauli yangu ya mwisho ni kwamba tujikubali, tunaishi na maambukizi ya VVU, tufanye kazi kwa bidii. Maana ukishafanya kazi ukawa na pesa, hata mtu akisema ukimwi ni kifo afu akaona una hela na unafanya kazi, hiyo kauli inakuwa haina nguvu. Kwa hiyo cha msingi tufanye kazi, tubuni mbinu nzuri, tuwe na kipato chetu binafsi bila kumtegemea mtu.
Okay, natamani kupata neno lako la mwisho kwa watu ambao wapo wana virusi vya ukimwi lakini wanadhani kama hapo ndo wamefikia tamati, wanashindwa kuendelea, lakini pia ambao bado mpaka sasa wanapata semina na elimu ila wanasita kwenda kupata vipimo vya virusi vya ukimwi.
Nadhani kwanza tunaishi na maambukizi ya VVU tusikate tamaa, tujitambue. Hicho ndo cha kwa watu wanaishi na maambukizi ya VVU. Lakini pia ambao tujiishi na hatujapata nani maambukizi ya VVU na tunapata elimu ila tunapuuzia, tuache upuuziaji, tuzingatie tunayoambiwa. Ukiambiwa kitu kipo, kama kipo chaja. Kwa hiyo tukae attention, tuwe na utayari ule wa kupokea ile elimu na kuifanyia kazi.
Naam, niseme shukrani nyingi sana kwa wewe mtizamaji wa Alama Online TV ambaye tulikuwa sambamba siku ya leo kuanzia pale tulipoanza stori za Mtu B na Beni Constantine ambaye ni mwenyekiti wa vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi katika halmashauri ya mji wa Mafinga. Mimi ni Saidi Fadhili Mlelwa, lakini ukiniita Sifali hujakosea. Nilikuwa mwongozaji siku ya leo, lakini nyuma ya kamera yuko director Tenya, amehakikisha kwamba picha zinakwenda sambamba kabisa. Tuendelee tu kuwa pamoja kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube na Twitter ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Uwe na wakati mwema, tukutane tena kesho.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.